Kulikuwa na jumla ya wapiga kura 115. Kura halali zilizopigwa ni 115. Hakuna kura hata moja iliyoharibika. Nawashukuru sana na nawapongezeni sana. Nayatangaza matokeo haya kwa maana ya Widman Masika amepata kura 20 sawa na asilimia 17.3. Naomba tumpigie makofi. Patrick Sosopi amepata kura 95 sawa na asilimia 82.6. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa na kanda, namtangaza Patrick Sosopi kuwa ndiye mshindi wa mchakato wa leo.
Lakini niwasihi sana tusidanganyane kama 2015. Watu wengi mlimpa ridhaa mwenzangu kama mlivyompa leo, lakini tulivyorudi majimboni kuna watu wengine walirudi nyuma mpaka tunavyoona sasa hivi hatuna mwenyekiti wa chama jimbo, alikuwa ni mwenyekiti nafikiri wa kipindi kile alijiudhuru. Niwaombeni sana, tuweni wamoja, tuunde mikakati ambayo ni thabiti, tusije tukawa tumemtwisha zigo mwenzetu peke yake kama ambavyo ilitokea 2015.
Nahitaji support ya kila mmoja wenu bila kujali umenipa kura ama hujanipa kura. Naridhika na mchakato mzima wa uchaguzi, na hii ndio demokrasia. Hakuna jambo limefanyika kwa siri, kila jambo limefanyika kwa uwazi mbele ya vyombo vya habari na kila mmoja wetu ameweza kuona. Acha fikra za kuwa na hofu kwamba huna fedha, kwamba wewe ni nani. Nani alikuwa ananijua Isimani nikapata zaidi ya kura 17,000 dhidi ya mbunge zaidi ya miaka 30? Na waahidi utayari wangu kama ambavyo wakati wote nimekuwa tayari. Na waahidi uimara wangu kama wakati wote hivyo kuwa imara. Isimani, mabadiliko yanawezekana.